Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 90. Aidha, napenda nichukue fursa hii kipekee kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanafamilia kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kujumuika nanyi katika hafla hii nikiwa mgeni rasmi. Nami niungane na waalikwa wenzangu kumpongeza mzee wetu kwa kufikia umri huu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia umri mrefu na sisi Watanzania tukaendelea kufaidika na busara, hekima na ushauri wake katika kuiletea maendeleo nchi yetu kutokana na uzoefu mkubwa alionao katika uongozi, katika siasa na katika diplomasia ya kimataifa. Sote tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa mzee wetu katika nafasi mbalimbali za uongozi na utumishi katika taifa letu. Katika nafasi hizo, Mzee Malecela amekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kusimamia na kutekeleza majukumu yake kwa weledi akiwa mtumishi wa umma, mkuu wa mkoa, mbunge, balozi wa nchi yetu katika maeneo mbalimbali na waziri katika wizara mbalimbali hadi kufikia kuwa waziri mkuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwepo kwake katika ngazi za juu serikalini kwa muda mrefu ni kielelezo cha uhodari na uwezo wake mkubwa wa uongozi. Aidha, Mzee Malecela ni mbobezi katika medani ya diplomasia. Kwa nyakati mbalimbali amehudumu kama balozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa New York, balozi wa kudumu wa OAU Addis Ababa na balozi wa nchi yetu katika taifa la Uingereza. Aidha, alihudumu kama waziri katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi mbalimbali ikiwemo ya waziri wa mambo ya nje. Mzee Malecela alitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa kusini mwa Afrika alipokuwa waziri wa mambo ya nje na pia alipokuwa kwenye kamati ya kuondoa ukoloni ya Umoja wa Mataifa. Lakini kubwa la kujivunia ni kuwa alikuwa miongoni mwa watu saba wenye busara kutoka nchi za Jumuiya ya Madola walioteuliwa na jumuiya hiyo kujadiliana na serikali ya makaburu ya Afrika ya Kusini. Juhudi hizo zilisaidia kuachiwa huru kwa Nelson Mandela mwaka 90 na baadaye nchi hiyo ikapata uhuru. Aidha, tunatambua mchango muhimu wa mzee wetu katika maendeleo ya Chama cha Mapinduzi akiwa mwanachama mwaminifu na kiongozi aliyeweka maslahi ya chama mbele hadi Chama cha Mapinduzi kikaona haja ya kumteua kuwa makamu mwenyekiti wa upande wa Tanzania Bara. Kwa hakika sisi viongozi na Watanzania kwa ujumla tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee wetu huyu ambaye atabaki kuwa hazina muhimu ya maarifa na uzalendo kutokana na historia ya utendaji kazi wake. Tokea alipochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara mwaka 1992 hadi alipostaafu, mchango wake umekuwa ni mfano wa kuigwa. Katika kipindi chake alikisaidia chama kushinda chaguzi ndogo za ubunge, jumla ya chaguzi 23 hadi kupewa jina la Bulldozer. Kuna mengi ambayo tunaendelea kuyafurahia juu ya mzee Malecela ambayo yako kwenye nyoyo zetu, nyoyo za watu wengi. Sitoweza kuyataja yote, lakini itoshe kumwambia kwamba bado tunahitaji ushauri wake, hekima na busara zake. Nitakuwa mwizi wa fadhila nikiishia tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mzee Malecela bila ya kumshukuru mke wake Mama Anne Kilango Malecela. Kwa kweli mama huyu amekuwa nguzo imara ya kumtunza mzee wetu. Hongera sana Mama Anne, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na afya njema, uendelee kumtunza mzee wetu. Kwa upande wa imani ya kidini, sote tunatambua kwamba mzee Malecela ni mcha Mungu na analipenda sana kanisa lake La madhehebu ya Anglican. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukudumisha kwenye imani ya dini, akupe umri mrefu na afya njema, ili Watanzania tuendelee kufaidika na hekima, busara na maarifa ulionayo. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku yako Mzee Malecela. Kwa niaba ya Watanzania na jamii nzima inayokufahamu na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, nachukua fursa hii kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na afya njema. Napenda kumalizia salamu zangu kwa kutoa shukrani kwa niaba ya waalikwa wenzangu waliofika kuungana na viongozi, marafiki na wanafamilia katika hafla hii ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mpendwa wetu Mzee John Malecela. Nawashukuru sana wenyeji wetu kwa maandalizi mazuri ya hafla hii ambapo kwa hakika sote tumefurahi sana kuwepo hapa. Na kutakieni nyote pamoja na mzee wetu kila la heri. Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu iendelee kudumu katika amani na atuwezeshe kupiga hatua za maendeleo katika nyanja zote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.